Awali ya yote, napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kuandaa maadhimisho ya wiki ya uhasibu kwa mwaka huu, mwaka 2024, ambayo yametuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya kutafakari umuhimu wa taaluma yetu kwenye jamii na taifa, lakini pia kutukumbusha fursa mbalimbali zilizopo katika taaluma yetu katika kipindi hiki ambacho kina mabadiliko mengi kwa sababu ya ukuaji wa teknolojia ambayo inatumika kwenye kila maeneo. Swali tunalojiuliza hivi sasa, nafasi ya mhasibu ipo wapi tunaposhuhudia mabadiliko makubwa na mapinduzi ya nne ya viwanda na matumizi makubwa ya akili unde au artificial intelligence? Tunapokutana kwa wingi wetu hivi, ni vyema kukumbushana misingi ya taaluma yetu katika dunia hii ya utandawazi, lakini pia kwenye masuala muhimu yanayotuhusu sisi kama wakaguzi na wahasibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wiki ya uhasibu ya mwaka huu 2024 ina dhima inayosema taaluma ya uhasibu kwa uwajibikaji na ukuaji wa uchumi nchini Tanzania. Taaluma ya uhasibu kwa uwajibikaji na ukuaji wa uchumi nchini Tanzania. Hivyo masuala ya ujuzi, weledi na uwajibikaji wa wahasibu na wakaguzi inabaki kuwa nguzo muhimu sana kwenye maendeleo ya nchi na ukuaji wa uchumi, hasa kipindi hiki ambacho kuna ukuaji mkubwa na matumizi ya TEHAMA. Ni kweli usiopingika kuwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wa maendeleo wa miaka 5 kwa nia thabiti inakusudia kujenga uchumi shindani wenye kutoa huduma katika jamii, kujenga uchumi wa viwanda ili kuleta maendeleo kwa Watanzania. Na wote tumeshuhudia tunavyoadhimisha miaka 3 ya mama yetu Samia kwenye urais, kuna mabadiliko makubwa yamefanyika kwenye uchumi wa kidiplomasia, kwenye ukuzaji kwenye miradi mbalimbali endelevu ambayo yanategemea kuzalisha fursa mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wahasibu tunatakikana tuwe macho, tuangalie ni jinsi gani na sisi tunaweza kuwa sehemu ya maendeleo katika taifa letu. Aidha, kwa hatua zinazochukuliwa na serikali madhubuti za kuboresha miundombinu muhimu ikiwemo barabara, reli, usafiri na majini na angani, pamoja na upatikanaji wa nishati, kuendelea kuimarisha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuwezesha ushindani wa sekta binafsi na juhudi kubwa za kuendelea kuvutia wawekezaji hapa nchini, kuendelea kutumia rasilimali fedha na maendeleo kwa yale malengo yaliyokusudiwa, ambapo ni pamoja na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizoweka. Basi ni vyema wahasibu nasi tukawa tumejiandaa kwa ajili ya kuyapokea haya, lakini katika kuwezesha kuendeleza jitihada zetu, jitihada za serikali mbele. Ni wazi sasa juhudi kubwa zinazowekwa katika kuvutia wawekezaji zinahitaji sana wahasibu wabobezi wenye uweledi, lakini wanaoendana na kasi ya uwekezaji na hasa kusaidia kutoa taarifa sahihi ya taarifa za fedha kwa wakati kwa taasisi husika. Aidha, wahasibu wanaomaliza masomo yao ya CPA, yaani graduate accountants, ambao wengi wenu mpo kwenye eneo hilo, mnapaswa kuendelea kujifunza kwa vitendo na kupata uzoefu katika mazingira ya biashara zilizopo ili kuweza kusaidia katika kuboresha na kuimarisha umahiri wa kutoa huduma inayostahili kwa wawekezaji wanaokuja kwa wingi kipindi hiki tulichoshuhudia cha miaka 3 na tunavyoendelea mbele. Ni dhahiri kwamba wote wahasibu tunafahamu kwamba kumekuwa na mabadiliko ya sheria inayomhusu mhasibu. Zamani mhasibu alikuwa ni mtu anayeangaliwa kama mtu wa kuandika vocha labda na kuposti entry ya debit credit, lakini sasa hivi sheria inakutambua mhasibu kama mshauri. Kwa hiyo nafasi ya mhasibu sasa imebadilika, na kwa takwimu ambazo tunazifahamu, ukiangalia tunaambiwa kwamba best CEOs ambao wanaongoza taasisi vizuri wengi ni wahasibu. Lakini taaluma ya uhasibu inahitaji uweledi, inahitaji kujifunza, na wanasibu wengi tunaokutana nao wanakosa mafunzo ya vitendo. Wengi wamepata CPA, ana CPA tena amefaulu vizuri, lakini ukimuingiza kwenye taaluma hajui chochote.
Kwa hiyo ndio umuhimu sasa wa kuwa na fursa kama hizi. Uhasibu umeusoma darasani, sasa tunataka tuone unauweza kufanya kwa vitendo. Tunataka tuwe na skills ambazo ni skill set ambazo wewe leo ukiambiwa ukafanye kazi nje ya Tanzania, iwe ni Marekani, iwe ni Canada, iwe ni popote, unaweza kufanya. Na wengi wenu mnaweza msijue, lakini sasa hivi kuna wahasibu wengi wako Tanzania, lakini wanafanya kazi za makampuni yaliyoko nje ya Tanzania. Kuna watu wameajiriwa Marekani lakini wapo Tanzania. Sasa unafanyeje ili na wewe uweze kukidhi vigezo vya kuwezesha wewe kuwa na fursa kama zile? Ni lazima tujiandae, na sehemu ya maandalizi sio tu kupata cheti, lakini pia kuweza kujua kufanya kazi ya uhasibu kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wahasibu Tanzania kinatambua changamoto ya ajira ya kada mbalimbali hapa nchini ikiwemo taaluma yetu ya uhasibu. Taaluma ya uhasibu inahitaji watu waliopata mafunzo kwa vitendo zaidi, hasa baada ya kuwa wamemaliza masomo yao. Kwa kutambua hilo, chama chetu cha Wahasibu Tanzania kimeendelea na kuchukua hatua mbalimbali kama zifuatazo. Chama chetu kinalenga kuanzisha darasa la vitendo la kufunga hesabu kwa wafanyabiashara na kujifunza matumizi ya mifumo mbalimbali ya kikodi, ya BRELA na ya taasisi zingine zinazokuwa na mwingiliano na biashara. Kwa hiyo hizi ni sehemu ya darasa ambalo tutaendelea kuwa nalo kama chama chenu cha wahasibu. Watu wengi wanasema hamna ajira, lakini ajira sio lazima upate ajira ya kwenda kuajiriwa kuandika vocha kwenye kampuni fulani. Ukiwa na taaluma yako wewe mwenyewe unaweza ukawa ni ukajiajiri na ukaajiri wengine. Wapo watu wengi sana tunaowafahamu wanatafuta watu sahihi wa kuandalia vitabu vyao vya hesabu, wa kufile tax returns zao, wa kufanya usajili BRELA, wa kuwa represent wao kwenye mashauri yao ya kodi, lakini hawapo. Lakini tukiangalia kwenye soko tuna wahasibu wengi, lakini hawaelewi ni nini cha kufanya. Kwa hiyo darasa letu litajikita kuwa ni darasa la vitendo. Tunataka tuwe na watu ambao ni mahiri, ambao wanaweza wakaandaa vitabu vinavyoeleweka, wakawasaidia wafanyabiashara, lakini pia wakawa na mchango kwenye serikali yetu kuhakikisha kwamba wafanyabiashara hawa kwanza wanafanya vizuri, wanaandaa vitabu vizuri, lakini pia wanalipa kodi zao stahiki. Unajua watu wengi wanalalamikia kodi, lakini wengi wanaolalamika ni kuta mtu hana kumbukumbu, hana vitabu. Kwa hiyo anapokuja kuambiwa tupe returns zako, hana. Anafikia kufanyiwa makadirio. Makadirio wakati mwingine yeye hakubaliani nayo. Kwa nini hakubaliani nayo? Kwa sababu anakumbuka kwamba alikuwa na matumizi zaidi, lakini haijazingatiwa. Sasa kwa nini haijazingatiwa? Hana uwezo wa kutunza kumbukumbu. Mtu wa kumsaidia kutunza kumbukumbu ni wewe na mimi, ambao sisi tumesomea taaluma ya uhasibu. Sisi ndio tunaojua debit, tunajua credit, tunajua expenditure, tunajua asset, tunajua liability. Sasa tusipowasaidia wafanyabiashara ambao wao wamechukua risk ya kuwekeza, tunakuwa kwenye wakati mgumu wa kuisaidia taifa letu, lakini pia hatuitendei haki taaluma yetu na tutaendelea kulalamika kuwa hamna ajira. Kwa hiyo tunatamani tujifunze kwa vitendo. Kwa hiyo nawasihi sana wahasibu wahitimu mchangamkie fursa hiyo. Ndugu mgeni rasmi, pia wanachama wote wa chama chetu cha wahasibu tumeingia makubaliano na BRELA na kuwa tutaendelea kupata taarifa za kampuni mpya zinazosajiliwa, lakini hata zile ambazo zimeshasajiliwa, ili kupata fursa ya kuwakutanisha wahitimu wetu na wanachama wetu na wawekezaji hawa, ili kuweza kuwasaidia basi katika kufikia malengo yale ya kuweza kutunza kumbukumbu vizuri, lakini pia kuwa compliant na sheria za nchi yetu, lakini pia hususan na sheria za kodi, na hivyo basi kukuza kipato chetu cha taifa. Mgeni rasmi, chama chetu pia kwa kuzingatia kuwa kuna matumizi makubwa ya teknolojia, tumeweka makubaliano mapya na Clouds Media Group na tumetengeneza forum itakayoitwa East African Digital Forum, ambayo hii inalenga kukutanisha wataalamu wa sekta mbalimbali ambazo zitaweza kutumia TEHAMA katika kukusanya mapato, kuongoza wigo wa biashara na kubadili sera mbalimbali juu ya matumizi ya TEHAMA na kutumia teknolojia zaidi badala ya kutumia cash money au fedha taslimu, hivyo kuongeza uwezekano wa kupoteza fedha. Tunatamani sana to move away from cash economy, twende kwenye cashless economy. Haya yote Yanahitaji teknolojia. Kwa hiyo kupitia forum hii tunategemea kuwajumuisha watu wengi kupata mawazo zaidi ili kuangalia jinsi gani tutaweza kwenda mbele. Ndugu Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na juhudi mbalimbali ambazo Chama cha Wahasibu kinazoendelea kuzifanya, bado wahasibu kwa umoja wetu tunaamini kwamba chama chetu kinaweza kikawa na mchango mkubwa wa kulisaidia taifa letu, hasa katika uhamasishaji wa kukusanya mapato, lakini pia kutoa elimu kwa jamii na pia kukuza ajira. Hivyo kwa kuungana kwa pamoja kwa wahasibu wote waliopo serikalini, wizara, idara zinazojitegemea, serikali za mitaa na taasisi binafsi, tunaamini kabisa tukiungana tunaweza kuweka mabadiliko kabisa kwenye eneo letu hili la uhasibu na ukaguzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chama cha Wahasibu Tanzania kimeandika pia barua kwenda kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Fedha, kikiomba Mhasibu Mkuu wa Serikali awaandikie barua wahasibu wote ambao wapo katika wizara, taasisi zinazojitegemea na serikali za mitaa waweze kuwa sehemu ya wanachama wetu wa chama chetu cha TAA. Na lengo hasa likiwa ni kupitia umoja wetu huu tunaamini tunaweza kuhudumia makampuni yote yaliyosajiliwa BRELA, kama ambavyo tumeahidi katika makubaliano yetu kati yetu na BRELA, kama nilivyotaja hapo awali. Lakini pia tunaamini kwamba tutaweza kuwafikia taasisi nyingine mbalimbali zikiwemo hata na NGO zote ambazo zipo kwa msajili wa NGO. Naye pia tumeingia naye makubaliano na kupitia NBAA, na sisi tunaamini pia tunaweza tukawa na mchango wa kuendelea kuhamasisha compliance kwenye maeneo hayo, na hivyo basi kuongeza mchango mkubwa kwenye pato la taifa letu Tanzania. Jumuiya ya wafanyabiashara, Mheshimiwa mgeni rasmi, nao pia tumesaini nao mkataba, na kama alivyotangulia kusema ndugu yetu CPA Method Kashonda, jana tumezindua wiki yetu ya wahasibu pale Tandamti Kariakoo, na tunafanya shughuli hiyo pale Kariakoo tukiwalenga wafanyabiashara wa Kariakoo tukishirikiana na jumuiya ya wafanyabiashara. Ni taasisi kubwa inayowaleta wafanyabiashara wote nchini pamoja. Kwa hiyo tunategemea kwa wiki hii pale Kariakoo tutawatembelea wateja mbalimbali. Pana wateja wengi, na jana tu ambapo mimi nilikuwepo pale nimeshuhudia uhitaji mkubwa wa msaada wafanyabiashara wanaohitaji. Lakini bahati mbaya walio wengi wanaotoa misaada hii ni vishoka. Kwa hiyo tunataka tuwe na pool ya watu ambao wanaeleweka, ambao kweli wanaweza wakawasaidia wafanyabiashara kwa kukuza mitaji yao, lakini pia kuwekeza zaidi mitaji yao ili kuwasaidia na wao kukua, lakini pia kukuza soko la ajira na kukuza mchango wao kwenye pato letu la taifa. Kupitia jukwaa la East African Digital Economy, ndugu mgeni rasmi, wahasibu kwa umoja wetu tutaweza kusaidia juhudi za serikali katika kuongeza kukusanya mapato na pia kubuni njia mbalimbali za makusanyo na kutoa huduma za malipo kwa njia dijitali badala ya cash. Kwa kukubaliana na kujiunga na wahasibu wengi zaidi, tutaweza kusaidia pia kutengeneza fursa mpya za ajira. Mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, napenda nikushukuru sana kwa niaba ya Baraza la Uongozi wa TAA kwa kukubali na kutenga muda wako adhimu kuwa mgeni rasmi katika programu hii ya mentorship. Tunathamini sana programu hii kwa kuwa inatoa fursa kwa wahasibu chipukizi. Hawa ndio wahasibu wa serikali wajao wanatoka hapa, CAG wajao wanatoka hapa, the big four firms wanatoka hapa. Kwa hiyo mchango wenu ni muhimu. Kikubwa inabidi tuwasaidie kuandaa misingi imara na iliyo bora kwa ajili ya kusonga mbele. Baada ya kusema hayo, mgeni rasmi, kabla sijamaliza, naomba nitambue uwepo wa mwakilishi wa CEO wetu wa bodi yetu ya wakaguzi NBAA, ndugu CPA Maneno. Namuona dadangu Esther yuko hapa, naomba usimame utupungie. Karibu sana, ni mwakilishi wa CEO wa NBAA CPA Pius Maneno. Karibu sana, tunashukuru sana.